Ya jasho letu.
Kwa majina naitwa Mama Tatu Mwangi, mkazi wa Changamwe, mzaliwa, mkuzwa na muolewa na mzeeka Changamwe hii. Lakini kitu kinanionyesha ajabu kwa sasa ni kwamba pesa za watoto zimechelewa, huno ni mwezi wa tatu, na hatujui hata walemavu hizi pesa makarani kule wamezificha au ni vipi? Na kuomba Mheshimiwa Rais Bwana Ruto uchunguze makarani wako, hizi pesa za watoto na walemavu zimeenda wapi? Hilo ndio jambo kubwa linanikera, hata sipati usingizi. Hiyo tu.
Asante.
President mwenye ako mamlakani, president mwenye ako mamlakani, ahadi ni nyingi anapeana, mpaka zingine akumbuke aenda kupiga hesabu, ajui kama alipunguza school fees. Ameahidi ingine atatengeneza viwanja, ameahidi wachezaji. Kwa hivyo nani nyanya tatu, hii ni media, tutamwambia hiyo ahadi yenye aliahidi ataenda kupiga hesabu ili awekee pesa wajukuu wako wasome. Asante.
Ni Michael Nato na mimi ni director wa Haki Kenya Organization na pia mimi ndio chair wa Parents Association ya Mombasa Primary Schools. So mi pia ni member wa County Education Board. Na kuna jambo ambalo nataka nilizungumzie haswa kuhusu hii capitation. Unajua capitation ni pesa ambayo inaallocatiwa kila mwanafunzi kumsaidia ama kusaidia katika hii program ya free primary education. So katika primary kila mtoto ameallocatiwa 1040 shillings. So shule kama ile ambayo najua kama ina population ya wanafunzi kama 800 kutoka grade 6 kushuka chini, hiyo ni 800 and something, 800 plus thousand. Hiyo ni pesa ambayo inasaidia katika zile operations za shule, mambo na moto, mambo na activities, mambo na kulipa wale walimu wale wa PTA, inasaidia mambo mengi sana. Na JSS ambao ni kuanzia grade 7 mpaka grade 9 wana capitation ya 15,000 shillings. So hii pesa kwa sahii imekuwa haikui disbursed. Na mimi juzi hata nilijaribu kuongea na wale head teachers wa mashule, wajaribu kuongea kuhusu hili swala na wakaogopa. Lakini kuna watu who are letting us down ambao sana sana ni hao wabunge wetu wa Mombasa. Wamenyamazia sana hili jambo, wamekuwa mabubu, hawalizungumzii kwa bunge, hawalizungumzii kwa majukwaa, hawalizungumzii mahali popote, maybe for obvious reasons. Reason number one ni kwamba watoto wao hawasomi pale. Reason number two, pengine kwa upande mwingine wanaona pengine sisi si watu wao. Hiyo itakuwa pia ni sababu, kwa sababu haya masuala ya elimu, capitation isipokuwa disbursed on time, inamaanisha shule inaregelea mzazi, inamuinstruct kwamba sasa wewe foot the bill. So mzazi anahitajika, mwingine pengine atoe shilingi 3,000, 4,000 ndio agharimikie zile operations za pale kwa shule. Mimi juzi juzi nilikuwa kwa shule yangu, na kati ya wale wazazi mmoja wao niliona hata huwa anapatiwa huduma ya kufulia mama watoto nguo. Mtu kama huyo utatarajia pengine atasupport elimu ya mtoto wake kikamilifu kweli? So hili ni jambo ambalo tunafaa tulizungumzie. Najua ma head teacher juzi niliwaambia waliangazie, wakaogopa. Katika level ya board pia naona ni kama twalizungumzia, lakini ni kama ambaye halijaangaziwa kikamilifu, lakini ni jambo la faa lizungumziwe. Na kama wabunge hawawezi kulizungumzia, basi mimi nashindwa huwa wakienda bungeni wanawakilisha nani? Kwa sababu haya ndio masuala tata yanafaa wawakilishe kule bungeni. So mimi nahimiza wazazi, Kila mtu kufuata mbunge wako, umwambie wacha kuzembea kazini, wajibika. Mwambie aenda akazungumze hili jambo kule, hii pesa itriko ije huku chini ili iendeshe hizi shule zetu. Kuna mashule sasa moto umekatwa, kuna mashule mambo mengi hawawezi hata kulipa hata pengine wale security personnel wao na maswala mengi sana. So mi kwa hayo machache naomba kila mzazi sukumeni hao wabunge na wale ambao hawafai, hawawezi kuwatetea maswala yenu, 2027 just send them home. Pengine wewe waweza kuwa ona huyu ni mbunge wangu, lakini wanakuona tu ni kama intruder. Hata pengine uko Mombasa by mistake, pengine hata yeye ndiye anachangia kukudiscriminate. So tuzungumzieni hili jambo la capitation.